Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, anajiita ni Chawa Promax. Chawa kama chawa. Baba Levo by the way ni mtu ambaye mimi naona kwa upande wangu jamaa anafanya kazi yake vizuri sana. Baba Levo ni mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri, anapambana kwa namna yake kuhakikisha kwamba anaingiza pesa kupitia Diamond Platnumz. Na kama ambavyo kila siku aga anasema kwamba kiukweli maisha yake yote anamshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo akamfanya mpaka leo jina lake limerudi tena mjini. Kamfanya jamaa anaishi maisha mazuri. Kamfanya jamaa analea familia yake katika mazingira mazuri. Watoto wake wanasoma shule kali, shule za pesa, lakini pia jamaa anajenga, anaishi kwenye apartment nzuri ya bei kali, ana magari ya kifahari, maisha mazuri, unajua zile. Yaani jamaa kiukweli anamshukuru sana Mondi kwa sababu yeye ndo msingi wa maisha yake. Ndio maana anasema kwamba wazazi wangu walinileta hapa duniani, lakini mlezi wangu wa hapa duniani ni Diamond Platnumz. Na anasema pia kwamba wazazi wake wote washatangulia mbele za haki, maana yake kabakia yeye peke yake. So Diamond Platnumz ni mzazi wake, yani kashika nafasi ya wazazi wake, kwamba kila ambacho wazazi wa Baba Levo walikuwa wanatakiwa wamfanyie Baba Levo anakifanya Diamond Platnumz. Unaona bwana, anamuonesha njia ya kupata pesa, anamsaidia, anampa madili na nini, maisha yake yamekuwa mazuri. Kwa hiyo ni nafasi ambayo wazazi wa Baba Levo ndo walitakiwa waifanye hivyo, wafanye hivyo, wafanye hizo kazi. Lakini sasa hivi amebakia Diamond Platnumz ndo anafanya hizo kazi. Kwa maana yake Baba Levo anasema Diamond ni mzazi wake. Japo hakumleta hapa duniani, lakini ni mzazi wake kwa sababu amemlea, amempa msingi wa maisha. So jana Baba Levo pia alikuwa pale kwa Haji Manara, ambapo Haji Manara alikuwa na jambo lake, alikuwa anasherehekea siku 100 za uzinduzi wa TV yake Manara TV, na of course kulikuwa pana wasanii wengi kadha wa kadha, lakini Diamond Platnumz kama kawaida yake yeye alikuja kidogo late, na alipofika pale Baba Levo kama kawaida akampokea na kumuelekeza mazingira na nini, akawa anaongozana naye na vitu kama hivyo. So kuna video ambayo kaweza kuposti, tuangalie jamani hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona jinsi ambavyo jamaa ameingia, hali ya hewa ikabadilika kabisa pale.
Watu wote wanamshangaa na nini. Lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, Diamond pamoja na OMMYDIMPO naona wako fresh. Wafika wakasalimiana, maisha yanaendelea. Na OMMYDIMPOZ mwenyewe aliomba radhi kwa kila ambacho kiliweza kutokea siku za nyuma. Kulikuwepo na bifu kati ya OMMYDIMPO pamoja na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba limeisha, na Diamond alimsikia labda OMMYDIMPO kipindi anaomba msamaha, akasema bwana nisamehe, kwa sababu OMMYDIMPO aliongeaga maneno machafu sana, hasa kwenda kwa Mama Dangote. Lakini pia Mama Dangote naye akasema mimi yule ni mtoto wangu, kwa hiyo naelewa katika ugomvi wao na nini. So inavyoonekana ni kila mmoja sasa hivi wako safi. Sasa baada ya kuwa hiyo video bwana Baba Levo kaweza kuipost, akaja akacheka kwelikweli, alafu akajitagi pale Bro Chawa. Akaja akasema mwambie bosi wako redio kwamba mwambie bosi wako redio Mwanza ina siku 3 haisikiki. Okay, huyu akaja akasema mitambo inakata marekebisho hata huku sometimes sauti haipiti. Okay. Huyu akaja akasema Baba Levo alipandishwa cheo. Anasema kwa sasa hivi naona ni bodyguard kabisa na sio chawa tu wa kawaida. Huyu akaja akasema kwamba nimemzoea kwa uchawa jamani. Kwa sasa kwamba we kwani Baba Levo ni bouncer au ni nani? Au ndo furu chawa nini? Huyu akaja akasema vyote vyote huyu mamba. Kwa sasa kwamba yani anatamani hadi amweke mgongoni, ila basi tu ndo hivyo anashindwa. Kwa sasa kwamba sasa wewe ni chawa au bodyguard, mbona kama sielewi leo? Kwa sasa kwamba naona Rupia hana kazi tena, maana si kwa ukrozi huo wa Baba Levo na bosi wake. Kwa sasa kwamba hivi Diamond akisema ana hamu kwa sasa kwamba what wrong with you Baba Levo? Anasema why you do that shit. Okay. Yakaja akasema kwamba mfano wa kuigwa. Kwa sasa kwamba fundi majumba wewe ni noma ise. Yakaja akasema ila hii Simba inaweza mchukua hata kwamba ila hii Simba inaweza mchukua hata Ruby, maana ni mrembo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba yani nini, ya nini mlinzi? Kwa sababu kwamba yani bodyguard hakuwa na kazi, fundi majumba akavaa kila kona. Mwingine pia akaja akasema kwamba afu kwa nini mumpeleke bosi kwenye njia zenye mimaji, acheni mbambamba. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema wewe hata huojiwi, yani kama upo kama haupo vile. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo ushakuwa mlinzi nao brother nini. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba umeamua kusuka tena bro, kwamba ameamua kusuka tena bro chawa, umepitisha sana sijui habari gani. Huyu akaja akasema kwamba hapa kazi tu, hapa ni kazi tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Baba Levo akiwa kazini. Mwingine pia akaja akasema kwamba mi bwana nakukubali sana Baba Levo. Kwa sasa kwamba Rafu Gigy Money anakutafuta sana isee. Akaja akasema fundi majumba ndo security da leo bwana. Anasema uchawa ni kazi kwelikweli. Mwingine pia akaja akasema bosi kama bosi. Huyu akaja akasema chawa mzigoni. Chawa kama chawa yuko mzigoni. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje Baba Levo, kwani huwa unataka nini kwa Diamond Platnumz? Kwani huwa unataka nini kwa Diamond Platnumz? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba night dress. Okay, matangazo haya. Mwingine pia akaja akasema Baba Levo, kwani huwa unataka nini? Haya bwana. Watu wanamuhoji hapa Baba Levo. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ndiyo Chibudenga. Eti hiyo ndiyo Chibudenga. Okay. Bana, weka comment yako hapo chini na sitapata na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.